Kizazi hiki kiko hatarini, kwani kila iitwapo leo unaibuka ulevi mpya ambao wataalamu huthibitisha kuwepo kwa madhara, na sasa ulevi wa shisha unaendelea kushika kasi nchini. Alan Wilson ni mmoja wa vijana wanaotumia shisha na sasa na miaka zaidi ya miwili tangu aanze kutumia kilevi hicho, na hivi ndivyo Alan alivyojiingiza katika matumizi yake.
Mara kwanza nilivyotumia shisha, cha kwanza nilisikia kama kizunguzungu. Nilivyovuta shisha nilisikia kama kizunguzungu, lakini baada ya muda hali yangu ikawa imerudi kama kawaida.
Hata hivyo, kijana huyo anaonekana kutokuwa na uelewa wa kutosha juu ya athari za kilevi.
Madhara ya shisha mimi hajawahi kunitokea, lakini ninavyosikia madhara yake ni kifua. Ndio mimi ninavyosikia, lakini mimi bado hajawahi kunitokea.
Akiwa amelewa, binti moja aliendea shisha na kuanza kuvuta. Kilichomtokea kijana Ali Matias anasimulia.
Kasha kunywa pombe, baada ya kunywa pombe akavuta na shisha. Ujue shisha inatofautiana flavor. Kwa kuna flavor kali na flavor ya kawaida. Kwa baada ya kuvuta shisha ikawa akapata kizunguzungu na pombe alizokuwa amekunywa akawa amezima.
Kasi ya baadhi ya vijana na hata watu wazima kutumia shisha inaendelea kuongezeka, hali inayolazimu serikali kuingilia kati. Na sasa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa anaungana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kupiga marufuku matumizi ya shisha.
Ambacho kilevi hiki ukikitumia unashawishika kila siku, na unapokosa unasikia mwili unasisimka, unalifuata kokote liliko hilo shisha. Narudia tena kwa kauli ya mkuu wa mkoa, kulipiga marufuku popote linapotumika jambo hili.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, mkupuo mmoja wa shisha una kemikali hadi 4800 ambazo husababisha saratani ya mapafu, maradhi ya moyo na maradhi ya mfumo wa upumuaji.